Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said amesema baada ya kukosa nafasi msimu wa 2022-2023, klabu hiyo itakuwa sehemu ya timu 24 zitakazoshiriki michuano ya African Football League mwaka huu 2024. Young Africans ambao wana fainali wa kombe la shirikisho walikosa nafasi ya kucheza michuano ya African Football League ambapo ukanda wa CECAFA uliwakilishwa na Simba Sport Club ambao wako ndani ya timu 10 bora barani Afrika hivi sasa. Michuano hiyo ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika na kuzinduliwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ilishirikisha timu 8 ambazo ni Al Ahly ya Misri, Esperance ya Tunisia na Wydad kutoka Morocco, hizi zikitoka kanda ya kaskazini, Enyimba ya Nigeria na Tout Puissant Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka ukanda wa kati magharibi, huku Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, Petro Atletico ya Angola na Simba Sport Club kutoka ukanda wa kusini mashariki. Amesema Young Africans waliridhia baada ya makubaliano binafsi na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe kuwa walichokifanya mwaka jana ya kuchagua timu 20 ya kuchagua timu shiriki ni kutokana na mazingira ya wakati huu ambapo zilichukuliwa timu 8 za kuanzisha African Football League. Anasema lakini kwa kuwa walikuwa na idadi kamili ya klabu walizokuwa nazo, na kwa kauli yake amenidhihirishia kuwa Young Africans itashiriki mashindano hayo mwaka huu 2024. Kwangu kauli hiyo inatosha na tumeipokea na hatuna sababu ya kufuatilia nini kilichotokea nyuma, na tunakubaliana na maamuzi ya viongozi. Tuko tayari kushiriki African Football mwaka 2024, alimaliza Engineer Hersi ambaye ni rais wa heshima rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana langu jina Ali Mshana, asante kwa kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.